Kwa majina naitwa Irene Kataraia, ni kaimu meneja Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Lindi. Kwa wiki hii tuko hapa wilayani Ruangwa. Uongozi wa mkoa wa Lindi, mkuu wa mkoa na viongozi wote wameandaa maonyesho haya ya wiki ya madini na uwekezaji, na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni wadau, hivyo tuko hapa kwa sababu wote wanaohusika kwenye madini, sekta ya madini, lakini pia wananchi wote ni wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, wale ambao ni watumishi wa umma moja moja kwa utaratibu wa kisheria, lakini hata mwananchi mwingine binafsi, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unamwaccommodate kwa utaratibu wetu wa vifurushi ambavyo tunavyo na jali, wekeza na timiza. Manake tumemwambia Mtanzania, wewe jipimie, sisi tuko tayari kukuhudumia, na tunaanzia shilingi 192,000 tu, unapata bima yako ya afya na unatibiwa mwaka mzima, unalipa mara moja, lakini huduma unapata mwaka mzima. Utalipa tena mwakani muda kama huu uliolipa, na utapata huduma kwenye vituo vyetu vilivyosajiliwa kutoa huduma kwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya nchi nzima, sio tu wilaya ya Ruangwa au mkoa wa Lindi, lakini utatibiwa nje ya mkoa. Na kwa Watanzania wengine ambao hawako mkoa huu, manake unaweza kuipata huduma hii, maana ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ziko mikoa yote nchi nzima. Na kwa mkoa wa Lindi tuko ofisi za jengo la Chama cha Walimu. Ukija pale tutakupa maelezo, lakini pia tutakusajili. Lakini wiki hii ofisi yetu imehamia kwenye viwanja vya hapa mkoani wilayani Ruangwa. Tunatoa huduma zote ambazo tunatoa kwenye ofisi zetu pale Lindi mjini, tunazitoa hapa wiki hii, kuanzia usajili wa wanachama, lakini pia wale ambao wanajiandikisha tunawatengenezea kadi zao za matibabu hapa. Kwa hiyo tuko hapa kuhudumia umma wa Tanzania, tuko hapa kuwapa elimu, lakini pia kuambia mambo mazuri ambayo yako kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ambayo Watanzania wengine hawafahamu. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya hahudumii tu jamii ya watumishi wa umma, lakini unahudumia Watanzania wote. Ukiwa na bima ya afya ya NHIF unakuwa una uhakika wa kutibiwa mwaka mzima popote pale nchini Tanzania. Usiachie hii fursa. Ewe mwana Ruangwa, tunakukaribisha kwenye banda letu. Bado tuko hapa na tutakuwa hapa mpaka siku ya Jumamosi kwa ajili ya kukuhudumia. Tunatoa elimu, lakini pia tunatoa hizi bima za afya. Banda letu kwa wiki hii linatoa pia huduma ya upimaji wa magonjwa ya sukari, lakini pia tunapima blood pressure, lakini pia tunatoa elimu ya magonjwa sugu yasiyoambukiza. Njoo upate elimu, tuko na madaktari kabisa hapa, wataalam ambao wako tayari kukuhudumia. Sisi tumekuja hapa kutoa huduma na kuambia wananchi wa Tanzania na wananchi walioko wilayani Ruangwa wiki hii kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima Afya uko kwa ajili yako. Ugonjwa haubishi hodi. Leo unalala mzima, kesho unaamka ukiwa na hali nyingine. Lakini pia haujui ukienda kwenye kituo cha kutolea huduma ya matibabu utaingia gharama kiasi gani. Ukifika kule mpaka unapona, wewe ndio utakuja kugundua lo, imekuwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa sababu ugonjwa hautabiriki na gharama utakazotumia hospitalini huwezi kuzijua mpaka pale daktari atakapokuchunguza. Na kushauri uwe na bima, kwa sababu usipofanya hivyo manake utaanza kuchangisha ndugu, utaanza kuuza mali zako. Lakini wiki hii tuko kwenye wiki ya uwekezaji, ndio maana tunakushauri wewe mwana Ruangwa, wewe mwana Lindi, wewe Mtanzania, wekeza kwenye bima. Hii ni wiki ya uwekezaji. Wakati unaangalia kuwekeza kwenye madini na fursa zingine nyingi zilizoko kwenye mkoa wetu wa Lindi, wekeza kwenye afya yako, maana afya yako ikiwa imara, utakuwa mzalishaji imara, uchumi wako utakuwa, lakini uchumi wa taifa letu utakuwa. Tunashukuru wana Ruangwa, mwitikio umekuwa mkubwa kweli kweli. Madaktari wetu walijipanga katika kutoa hii huduma ya vipimo na ushauri kwa kuwa na vitendea kazi vyao, wakitegemea kupata watu maybe kuanzia 100, 200, lakini turnout imekuwa tofauti. Tumepata mpaka sasa tukiwa siku ya 4 zaidi ya watu 500 wamefika kwenye banda letu, lakini pia sisi wenyewe tumepata wanachama wapya. Kwa hiyo tunashukuru na elimu tuliyoitoa, tunategemea matokeo zaidi baadaye, kwa sababu tumetoa elimu hii, ni mbegu tumepanda. Tunategemea matokeo zaidi kwa mkoa wa wilaya hii ya Ruangwa na mkoa wetu wa Lindi, lakini pia tunategemea matokeo haya yatafika hata sehemu zingine za nchi, kwa sababu wananchi hao wanao ndugu sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na elimu hii kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima Afya sio tu kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini ni kwa ajili ya umma wote wa Tanzania. Mtanzania yeyote mmoja mmoja, kokote pale unaposikia habari hii, jua Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unaweza kukuhudumia wewe huko uliko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda.
Kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.